Tutajifunza juu ya zaka. Somo letu lina kichwa kinasema zaka. Zaka. Zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 ya kila faida ambayo Mungu amekupa. Zaka, unapotoa zaka usione unamsaidia mchungaji. Usione unapotoa zaka baba yako ndo ananufaika sana. Hapana. Unatoa zaka kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ni ile sehemu ya 10 ambayo Mungu mwenyewe aliitaka. Zaka ni kitu kilichowekwa wakfu, ni kitakatifu mbele za Mungu. Naweza nikasema kwa namna nyingine, zaka ni kodi ya serikali ya mbinguni. Unapokuwa unatoa zaka ni sawa na unatoa kodi ya serikali ya mbinguni. Kama ambavyo unatoa kodi wewe mfanyabiashara, mtu unayefanya biashara aina yoyote, kuna ile kodi unatoa kwa ajili ya serikali ya nchi yako ya Tanzania. Ile unayoitoa TRA, yale mapato unayotoa kwa ajili ya serikali, ndivyo ilivyo zaka. Zaka ndivyo ilivyo, ni kodi ya serikali ya mbinguni. Kwani ulishawahi kuambiwa ile kodi ambayo unaitoa ni ya rais? Ile kodi inayotolewa, tunayotoa mapato, si kwa ajili ya rais, si kwa ajili tunampa rais, hapana. Tunatoa kwa sababu ya maendeleo ya serikali ya nchi yetu ya Tanzania. Ndivyo ilivyo zaka. Unapotoa zaka unatoa kodi ya serikali ya mbinguni kwa ajili ya kuwezesha mambo ya Mungu yaende. Haleluya. Unapotoa zaka, zaka ndio inafanya kazi ya Mungu. Wakati mwingine unaona kuna vitu vimekaa hapo chini yako hivyo profits, hujui vimetoka wapi. Vingine vinatokana na zaka. Ile zaka yako ndio inafanya kazi hapo ulipokaa. Kwa hiyo unapotoa zaka, futa ule mtazamo wa kusema ninatoa zaka nitamnufaisha sana. Nimepata hii milioni 1 nikitoa 100,000, baba atapata kubwa sana. Ngoja nimpe shilingi 10,000 tu inamtosha. Hapana. Unajipotezea baraka wewe mwenyewe. Zaka ni sawa na bima ya afya. Unapokuwa unatoa zaka, tambua unachangia bima ya afya ya maisha yako. Kuna zile bima ambazo tunazo tunazitumia, NHIF, bima za aina nyingi za Jubilee, zile bima ili uweze kutibiwa katika hospitali yoyote ni lazima ni mtu ambaye unachangia ile bima. Na kwa wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya matibabu hauwezi kuyapata kwa sababu ya kiwango cha bima yako. Bima yako ni ndogo, haiwezi ikaafodi matibabu makubwa. Kwa hiyo unapokuwa unatoa zaka, tambua unajiwekea bima. Unapoenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, nina uhitaji, tazama sasa hivi niko katika shida ya kodi, sina uwezo wa kupata hii hela ya kodi, sijui natoa wapi. Bwana, tazama sasa hivi naingia mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza una mambo mengi, nimeshamaliza hela yote Krismasi, sina hela tena nyingine ya kutoa ada ya watoto. Unawaza. Unapomwomba Mungu aweze kukuwezesha upate hela ya ada, Mungu huwa anaita malaika. Anaita malaika, anasema hebu kuna huyu mtu anataka hela ya kodi, anataka hela ya watoto akatolee ada. Hebu nibonyezee namba yake ni ngapi? Malaika wanabonyeza ile namba yako. Huyu namba yake inasema hivi hivi hivi. Hebu angalia viwango vyake vinasemaje vya utoaji wa zaka. Akiangalia anakuta wewe una magepu mengi, au kwa mwaka umetoa mara tatu. Akiangalia kile kiwango unachotaka ya kodi, unataka shilingi 200,000, 300,000. Akiangalia mchango wako uliokuwa umeuchangia ni shilingi 50,000. Haiwezi kutosha hata hiyo kodi unayotaka. Unapokuwa unatoa zaka, tambua zaka ni bima ya afya unajiwekea wewe mwenyewe. Kuna wakati utakuwa na uhitaji, kuna wakati utatamani mambo yaende, yanategemea zaka yako, yanategemea sehemu ya 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila Mkristo ni haki yako kutoa zaka. Zaka ni amri ambayo Mungu amesema uilete. Sio ombi, sio kwamba Mungu anakuomba kila unapopata naomba unipe.
Amesema ukisoma kile kitabu cha Malaki, ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 3 na ule mstari wa 10, anasema leteni zaka kamili. Angalia Kiswahili ambacho Mungu ametumia hapo, lugha ambayo Mungu ameitumia. Leteni zaka. Hajasema naomba unipe zaka. Amesema leteni. Ina maana ni amri, ni lazima uilete. Katika biashara yako unapata shilingi 10,000. Leta ile sehemu ya 10, sio ombi. Umepata shilingi 100,000, toa shilingi 10,000, leta. Sio ombi. Mungu hakuombi zaka. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Ukisoma hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna sehemu Mungu amesema ukanijaribu kwa namna hii zaidi ya zaka. Mungu amesema umjaribu kwa sadaka moja tu ya zaka. Hakuna sadaka nyingine ambayo amesema unaweza ukamjaribu. Ametupa zaka ndio sadaka ya kumjaribu. Yamkini kuna mambo unaona hayaendi. Kuna maombi umefanya lakini hakuna majibu. Kuna vitu unatamani vitokee kwenye maisha yako lakini havitokei. Na unavitamani na una uhitaji, uko katika uhitaji sana. Mungu anasema na wewe, anasema hivi, nijaribu kwa sadaka hii ya zaka. Amekupa hii sadaka ili umjaribu uone kama hatatenda. Mjaribu kwa sadaka hii. Yamkini kuna sadaka nyingi umezitoa. Umetoa sadaka ya ukombozi lakini bado. Umetoa sadaka ya dhabihu lakini unaona bado. Umetoa kila aina ya sadaka ambayo kwako uliona itafaa lakini bado. Mungu anasema umjaribu. Hii ni sadaka ya mwisho, anakuambia nijaribu na hii uone. Ni sawa na wewe unaenda kwa mtu fulani anakuambia labda mmebishana, katika kubishana kwako anakuambia nijaribu uone. Yaani anakuambia nijaribu uone, ina maana kwamba hapa ulipofika ni mwisho, nijaribu uone kitakachokukuta. Ndio maana yake. Kwa hiyo Mungu anaposema nijaribu uone, ina maana ameweka uhakika 100%, nijaribu uone. Mjaribu Mungu kwa sadaka ya zaka. Kuwa mwaminifu unapokuwa unatoa zaka, kuwa mwaminifu. Toa ile sehemu ya 10 exactly, yani ile sehemu ya 10 usiipunguze. Umjaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, uone kama hata kufungulia madirisha ya mbinguni. Unajua kuna baadhi ya milango yako imefungwa ni kwa sababu kuna aina hii ya sadaka haipo kwenye maisha yako. Ziko sadaka nyingi unatoa, lakini kuna aina hii ya sadaka bado haujaweza kuitoa, haipo kwenye maisha yako. Na kama ukitoa unajikuta unatoa si ile sehemu ya 10 kamili, unatoa sehemu iliyo pungufu. Mungu anasema unijaribu uone. Zaka sio chenchi ambayo imebaki. Zaka sio chochote. Zaka ni ile sehemu ya 10. Kuna mtu mmoja aliniuliza akaniambia, nataka nitoe zaka, mmepanga kiwango gani cha zaka? Ananiuliza hivyo, mmepanga kiwango gani cha zaka? Nikaona huyu bado hajajua hata zaka ni nini. Zaka ni ile sehemu ya 10. Zaka si kwamba mchungaji anaipanga, si kwamba nabii anaipanga, si kwamba mama aposto anaipanga. Hapana, zaka ni Mungu mwenyewe ameipanga. Anasema nifadhili kwa 10% nami nitakufadhili wewe kwa 90%. Unapotoa zaka, tambua unamfadhili, unafadhili kazi ya Bwana. Na kila unapofadhili kazi ya Bwana, Bwana naye atafadhili kazi zako. Unapotoa zaka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, Mungu naye atafanya kazi yako. Ile 90% inayobaki ni Mungu ndo atafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa unatoa zaka, zaka haiwezi kukuacha uaibike hata siku moja.
Zaka haiwezi kukuacha uangamie hata siku moja. Ndiposa ukisoma ule mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Hivi ulishawahi kujiuliza toka mwaka umeanza mpaka sasa hivi, kwa sababu tu ya kutokutoa zaka, ni kiasi gani cha fedha ambacho umekitumia kwenye mambo yasiyo ya msingi ambayo Mungu mwenyewe hakuyapanga kwako? Unajikuta ni kiwango kikubwa sana, kwa sababu hakuna anayemkemea alaye kama hautoi zaka. Ukisoma kile kitabu cha Hagai sura ya kwanza na ule mstari wa 6 anasema, hata huyu anayepokea mshahara, tazama, anaweka katika mfuko uliotoboka, mfuko wenye matobo matobo, hauna ulinzi. Mfuko unaowekea hauna ulinzi wowote. Zaka ndio sababu ya ulinzi kwenye kile kiasi kinachobaki. Unapopokea mshahara wako na haujautolea zaka, pale unapoweka, tambua kuna matobo matobo, lazima hela yako itapukutika. Ndiposa utamwona mtu ambaye amepokea mshahara hajatoa zaka, akiangalia matumizi yake yanaenda sambamba, matumizi ya nyumbani yanaenda sambamba na ule mshahara mzima aliyopokea. Kama alipokea 200,000, matumizi yake yote yanaishia kwenye 200,000. Hana anachokibakiza, hana anachokinufaisha baadaye cha kusema kitamletea maendeleo au akiba yoyote ya maendeleo, hakuna. Ni kwa sababu gani? Ile hela haina ulinzi wowote. Na mwingine anaweza akapokea mshahara sasa hivi leo hii, kesho hana hata 100. Alipopokea tu 200,000 akapigiwa simu, mtoto amelazwa, 50,000 imeenda, bibi anaumwa, mama mkwe amelazwa na anatakiwa matibabu yake aende mpaka India. Unajikuta unaingia na madeni. Fedha unayopokea unakuta haina ulinzi wowote. Nani atakayemkemea alaye? Alaye ndio hayo magonjwa ambayo yanatokea kwenye maisha yako, uharibifu unaotokea kwenye maisha yako, fedha zile ambazo unazitoa pasipo wewe kutaka, kuanzia Januari mpaka unamaliza mwaka, magonjwa, akitoka mama anafuata watoto, anafuata baba, mnapokezana. Yaani imekuwa ni watu wa kupokezana. Mara mtoto amevunja hiki, ameharibu hiki shuleni, mzazi unatakiwa ulipe. Hakuna anayemkemea alaye. Alaye yupo kwa ajili ya kuharibu kile unachokipata, lakini pia yupo anayeweza kumkemea alaye, ni Mungu. Usijidanganye kwamba kuna maombi ya kumkemea alaye. Kama upo na unafanyaga maombi ya kumkemea alaye, kwamba unamkemea kila anayekula mali zangu, nampiga, namuua, unapoteza muda. Unapoteza muda kwa sababu Mungu mwenyewe amesema nami nitamkemea alaye. Sio wewe unayeweza kumkemea alaye, ni Mungu ndiye anayeweza kumkemea alaye. Hakuna maombi ya kumkemea alaye, wala hakuna mchungaji anayeweza kukuombea maombi ya alaye. Mungu amesema leta zaka, ile zaka ndio itakayosababisha kumkemea yule alaye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unatoaga zaka? Kuna wengine wakitoa zaka wanatoa kile kitu kilicho kilema. Mfano anafuga kuku, alianza na kuku kadhaa tu, wakawa wengi. Katika ile sehemu ya 10 sasa anataka apeleke ile ile kuku, lakini anatafuta kile kilicho kilema. Kuku yule anachipila, anachechemea, ndio anambeba yule. Katika mifugo yake zile ng'ombe ambayo anaona hii kilema inaumwa, inaugua, ndio anasema hii ndio napeleka sehemu ya 10. Zaka sio kilema. Unapokuwa unatoa zaka, zaka sio kitu kilicho kilemavu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Malaki sura ya kwanza na ule mstari wa 8 pale anasema, tena mtoapo sadaka iliyo kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Je, hiyo sadaka unayoleta hata kama ni kilema inachechemea, ukimletea baba yako wa kiroho atalizika nayo?
Kama baba yako hawezi kuridhika na kitu kilicho kilema, je, Mungu aliye juu? Zaka sio kitu kilemavu. Zaka sio ile sehemu iliyobakia. Zaka sio kitu kilichoharibika. Zaka ni kitu cha thamani, kitakatifu mbele za Bwana. Zaka ni kitu kilicho kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii wengi tunajikuta tunapopata fedha zetu, tunatoa katika biashara zetu, tunaweka sehemu ambazo zimetoboka toboka, mifuko ile haijaziba. Suluhisho ni moja, toa zaka iliyo kamili. Anza leo kuwa mwaminifu. Umepata shilingi 10,000, toa shilingi 1,000. Umepata shilingi 100,000, toa shilingi 10,000. Kuwa mwaminifu. Mjaribu Bwana kwa namna hiyo na utaona Bwana jinsi atakavyokubariki. Haleluya. Hapo ulipo naomba ushike sadaka yako nzuri ya kumshukuru Mungu, ya kumpendeza kabisa. Kamata sadaka yako.